Tokea kwenye ofisi za Simba Sports Club ambazo zinapatikana huku Masaki. Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Tunazungumza na meneja wa habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club, Ahmed Ally, atuambie mipango ikoje kuelekea kwenye mchezo wao wa nyumbani wa kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi dhidi ya CS Sfaxien ambao utacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa Jumapili hii tarehe 15. Karibu tumsikie yapi ambayo atayazungumza. Ahmed,
Rabaika.
Vizuri.
Kaa hapa kidogo tunane. Pindua chako tunane. Geuzia hivi. Au unakatazwa?
Mambo yanakwenda Vizuri.
Mardad. Namshukuru Mungu.
Kazi
Kazi ziko zinakwenda vizuri.
Sawa, tuambie mipango ikoje kuelekea kwenye mchezo wenu wa Jumapili dhidi ya CS Sfaxien.
Mipango inakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeigawanya mipango yetu katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la kiufundi ambalo hilo tumemwachia Mwalimu Fadlu na wataalamu wenzie pamoja na vijana wake, kwa maana wachezaji, kutengeneza mipango thabiti kuhakikisha Simba inapata ushindi siku ya tarehe 15. Na so far ripoti ya kiufundi inasema kwamba tuko salama na tuko vizuri kweli kweli. Wachezaji wetu wote wapo kambini hivi sasa Mbweni wakiendelea na program ya mazoezi, na tunashukuru Mungu hatuna mchezaji ambaye ni majeruhi. Kulikuwa na hofu kubwa ya Abdulrazak Hamza ya kwamba aliumia katika mchezo dhidi ya Constantine, lakini amepatiwa matibabu na hivi sasa anaendelea vizuri kweli kweli. Yusuf Kagoma huyo ndo amepona kwa 100% na mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi na Yusuf Kagoma, na wengine waliobaki wote wako kambini wakiendelea na program ya mazoezi. Eneo jingine ni eneo la utawala, kuhakikisha kwamba maandalizi yote ya mchezo yanakwenda vizuri. Napozungumza nawe hivi sasa, leo hii tumeanza kupokea maafisa kutoka CAF ambao wanakuja kusimamia mchezo wetu, na waamuzi wanawasili kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kuja ku officiate mchezo huo. Na maandalizi mengine kiujumla ya kiutawala yote yamekwenda sasa. Na eneo la mwisho kwa umuhimu wake ni eneo la mashabiki. Hili ndo eneo nyeti na ndo eneo muhimu kweli kweli ambalo tunaamini tukilifanya kikamilifu litakwenda kutupa ushindi siku ya Jumapili. Mashabiki watakapokuja kwa wingi uwanjani Benjamin Mkapa, basi uhakika wa mnyama kufanya vizuri ni wa 100%. Na
Bila shaka umemzungumzia Abdulrazak Hamza kwamba alipata majeruhi na sasa hivi anaendelea vizuri. Pengine tujue ni 100% kutumika kwenye mchezo huu.
Inategemea kwa sababu ameshatibiwa na ameanza mazoezi hii leo. Kwa hiyo ataangaliwa recovery yake. Kama itakuwa ni ya haraka kwa kiwango kikubwa, basi atakuwa sehemu ya kikosi.
Wengine wote?
Wengine wote wamekamilika, hakuna hata ambaye ana changamoto hata kidogo ya kiafya.
Lakini baada ya kupoteza mchezo huo, bila shaka wachezaji walizungumza lolote kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, kwa sababu tumeona mchezo wa kwanza mlipata alama 3, pengine licha ya kwamba watu hawakulizika na kiwango ambacho wachezaji walikionyesha.
Baada ya kupoteza mchezo ule, kitu ambacho kimeongezeka kwa wachezaji wetu ni umakini. Ukiangalia mchezo dhidi ya Constantine, tumefungwa ama tumeupoteza kwa sababu ya kupoteza umakini ndani ya dakika 5. Ukiangalia mchezo ule, Simba tumecheza vizuri kwa dakika 90 zote, lakini dakika 5 tu ndizo ambazo hatukuwa makini, na hizo 5 ndizo ambazo zikamnufaisha mpinzani wetu kupata magoli mawili. Kwa hiyo kilichoongezeka hivi sasa katika mchezo huu unaokuja wa Sfaxien ni wachezaji wetu kuongeza umakini zaidi, ili tusifanye makosa hata kwa dakika moja ambao mpinzani wetu anaweza kuyatumia na kutudhuru.
Wageni wenu wameshauzoea mji, semaje?
Wameuzoea mji, wamekuja mapema na asubuhi nimepishana nao Tandika, wamekwenda kununua maembe ya juice. Kwa hiyo wameshazoea hali ya hewa, wameshazoea mazingira, yani they are very comfortable. Lakini watazoea kila kitu. Kuna kitu kimoja hawatakizoea, ni atmosphere ya Benjamin Mkapa tarehe 15. Kwao itakuwa mpya na itawaathiri vibaya mno kisaikolojia na kiakili.
Nyie kwa hilo pengine hamna pressure kutokana na kwamba mnafika tu siku ile mnatoka Algeria na wao wanaingia mjini.
Hatuna pressure kwa sababu tulijua kwa mujibu wa ratiba ilikuwa lazima waje mapema na tulikuwa tushajua watakuja muda gani kwa sababu tulisha communicate. Kwa hiyo haitupi pressure hata kidogo.
Ugumu wa mchezo vipi sasa kutokana na wao wamepoteza michezo yote, wanataka kufufuka mbele ya mnyama na mnyama naye anataka alama tatu.
Sisi sio kanisa la ufufuo na uzima. Kwa hiyo hawezi kuja kufufukia hapa Sfaxien, hilo lazima alitambue mapema. Sisi ni wazikaji, ndio kazi yetu ya msingi. Sfaxien ana hali mbaya, anachechemea chechemea. Sisi kazi yetu ni kumtoa roho tu moja kwa moja. Hiyo ndo kazi yetu ya kimsingi. Japo mipango yake inamwambia kwamba atakuja kufufukia Benjamin Mkapa mbele ya Simba Sports Club, hicho kitu hakiwezekani abadan asilan. Benjamin Mkapa anakuja kufia hapo. Tumejiandaa kuja kumwangamiza kabisa, na sisi tunataka alama tatu hizo ili kujitengenezea mwenendo mzuri katika msimamo wa kundi letu. Tunataka na sisi kwenda hatua ya robo finali, na Simba kwenda robo finali sisi kwetu ni maisha ya kawaida. Tumekwenda robo finali mara 4 mfululizo ya ligi ya mabingwa Afrika, tuje kushinda robo finali ya kombe la shirikisho, dunia itashangaa vibaya mno. Kwa hiyo mnyama lazima tushinde mchezo wa kesho kutwa ili tuweze kujiwekea mazingira mazuri ya kwenda hatua inayofuata.
Unafikiri itakuwa rahisi sana?
Haitakuwa rahisi kwenye football, hakuna mechi rahisi, lakini tumejiandaa kwenda kufanya mchezo kuwa rahisi.
Mashabiki mwitikio wao, kwa sababu sasa hivi mpo kwenye hamasa kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kuwapa support wachezaji. Unaonaje mwenendo wao na mwitikio hasa katika harakati ya kujaza uwanja
Mwitikio ni mzuri, watu wameendelea kununua tiketi, japo tiketi bado ziko nyingi, na nichukue nafasi hii kuwahimiza mashabiki wa Simba waendelee kununua tiketi. Na kuanzia sasa mazungumzo yetu wana Simba, mkishazungumza jambo la kwanza, la pili, la tatu linakuwa ni tiketi. Mkikaa mmezungumza kuhusu mapenzi, mada inayofuata hapo iwe tiketi. Yaani tuhakikishe wana Simba tunazungumzia masuala ya kununua tiketi kwa wingi. Kila mtu anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Na tumewaandalia wana Simba jambo zuri na kubwa ili kuendelea kuwatia hamasa zaidi kuelekea mchezo wetu. Siku ya Jumamosi tumeandaa Simba University Bonanza ambalo hili linawakutanisha wanasimba waliopo vyuoni. Vyuo vya Dar es Salaam vyote vitashiriki tamasha hili ambayo itakuwa ni tamasha la mpira wa miguu. Wanafunzi wenyewe watacheza mechi wenyewe kwa wenyewe, na kabla ya tamasha la tarehe 14, tarehe 13 tutafanya draw ya kupanga nani anacheza na nani, na draw itafanyika katika studio za Crown Media ambayo ni kesho Ijumaa, na tarehe 15, 14 yenyewe ndio itakuwa bonanza katika viwanja vya Mbagala Zakhem.
ambao ni kesho?
Kwa hii peke yake inakuonesha ni kwa namna gani tunatumia nguvu kubwa na ubunifu kuendelea kuwashawishi na kuwavutia mashabiki wengi wa Simba kuja uwanjani siku ya tarehe 15.
Kabla sijasahau semaji, kuna mentality moja ambayo inazungumza kwamba Simba ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani mara nyingi huwa inafanya vizuri sana. Ndio maana tumeona kiwango bora ambacho mchezo ambao ulioisha kule Angola walifanya vizuri na kuweza kupata goli la kwanza, japokuwa kipindi cha pili alikuja kubadilika mambo. Unaamini kwenye hilo na wewe pia?
Simba tunafanya vizuri sio kwa sababu tunacheza Benjamin Mkapa. Simba tunacheza vizuri kwa sababu tunao wachezaji wengi bora ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye kila mechi na kwenye kila kiwanja. Lakini tunapokuwa Benjamin Mkapa tunakuwa eneo letu la kujidai. Kwa hiyo confidence inaongezeka zaidi. Ndio maana tunafanya vizuri zaidi tunapokuwa nyumbani kwa sababu confidence yetu iko juu na tunacheza, hatutaki kuwaangusha mashabiki ambao wanakuwa wapo jukwani. Ndio maana mara nyingi tunapata matokeo tunapokuwa uwanja wetu wa nyumbani Benjamin Mkapa.
Mama anawapa support mpaka sasa hivi imekusanya milioni 10.
Hivi 10 10.
Unazungumzaje?
Linatutia moyo kusema kweli, kwa sababu ukiona mkuu wa nchi anasimama bega kwa bega na nyinyi, maana yake ni kwamba anaunga mkono juhudi mnazozifanya Na tafsiri yake ni kwamba jambo ambalo mnalifanya lina baraka kubwa.
Kwa wana Simba sasa, lolote ambalo unaweza kuwaambia ukiachana na bonanza ambayo mtaicheza kesho, draw?
Cha kuambiwa na Simba ni kununua tiketi tu, yani mwenyewe tu mwana Simba ujisikie noma, mpaka sasa hujanunua tiketi, huna mpango wa kwenda uwanjani, alafu ukikaa vijiweni wewe ndio unaongoza stori nyingi za Simba. Hebu njoo uwanjani uje ungane na wana Simba wenzio, njoo uwanjani uje uisaidie na uishangilie Simba yako.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Simba!